Habari za wakati huu tena mtazamaji wa Mpenja TV, jina langu ni Jenny Kishai na kwenye kamera ni Luge da Pablo. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na KFS Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. New Tech Furnitures, wauzaji wa furniture za majumbani na maofisini kutoka Uturuki kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana, na kwenda kuzungumza na afisa mhamasishaji wa Yanga Sports Club Jimmy Kindoki. Tulifahamu kama shabiki na mwanachama wa Yanga, lakini sasa hivi rasmi sasa alitangazwa na Yanga Sports Club kuwa ndiye afisa mhamasishaji wa klabu hiyo. Tuna mengi ya kuzungumza hapa ya kimichezo, lakini pia ambavyo anakwenda kujipanga kuhakikisha anaongeza kitu ndani ya Yanga Sports Club. Jimmy Kindoki, unasema mashine.
Naam. Ya Field Marshal. Unajua Field Marshal au mwenezi ni maneno mawili tofauti, kwa maana ila Kiingereza ila Kiswahili, lakini ukija kwenye utendaji, hasa kwenye nafasi niliyokuwa nayo mimi, ukiniita Field Marshal manake ni high rank ya mwanajeshi ambaye anakwenda kupambana field kwa ajili ya kuisaidia klabu yake kuongeza wanachama, kuongeza hamasa kwa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Yanga imepata mwenezi, wajiandae na kazi. Leo ni siku yangu ya pili, Mpenja TV mmekuja kunitembelea na wakaribisha sana.
Na sisi tumekaribia sana na imekuwa ni furaha sana mwaka mpya 2024, lakini Jimmy Kindoki shavu hili hapa. Kwanza imekuwa ni faraja kiasi gani kwako?
Kiukweli kufanya kazi na klabu kubwa kama hii kwangu mimi najisikia fahari sana. Kwanza ni klabu ambayo mimi naipenda. Nimeshafanya mambo mengi sana kwa kujitolea, lakini leo klabu imeona kwamba kwenye hii nafasi hakuna mtu mwingine ambaye napaswa tumpe isipokuwa ni mimi. Na ni kwa sababu zipo sifa ambazo klabu wameziona ninazo. Kwenye upande wa elimu, elimu ninayo tu ya kutosha, nadhani wewe mwenyewe unafahamu, lakini kwenye upande wa namna nzuri ya kufikisha taarifa wewe unafahamu, mwanzoni ilikuwa kidogo kwenye upande wa ushabiki, lakini sasa hivi tumekuja kwenye upande wa kiuongozi, kwa hiyo lazima kidogo kuna baadhi ya vitu tutaviacha. Weledi maanake wanafahamu kwamba upo, lakini vile vile kwenye kuifanya kazi yenyewe, kutimiza yale malengo ambayo klabu imejiwekea kwa upande wa wanachama na mashabiki, klabu imeona huyu mtu hatuna wasiwasi naye. Kwa hiyo na hizo sifa zote ambazo zinazohitajika kwenye hii nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi kupewa hii nafasi nasema ni perfect pair. Perfect pair maana yake ni kwamba mtu sahihi kwenye nafasi sahihi. Na ndio maana unaona ujio wangu mimi wamepokea, mashabiki wengi wameupokea vizuri, wanachama wameupokea vizuri. Klabu ya Yanga ni klabu kubwa sana kuliko watu wanavyofikiria. Ni klabu kubwa kwelikweli. Na mimi mwanzoni kwa sababu nilikuwa nje, baada ya kuingia ndio nikasema ala, watu wenye mapenzi na hii timu ni wengi sana, ambao mimi binafsi kwa zile message na simu walizokuwa wakinipigia zimenipa moyo na nikasema kweli nina deni kubwa ambalo wana Yanga natakiwa nikawafanyie. Na ndio maana nikasema hapa renki inayonifaa ni ya Field Marshal, niende nikapigane. Kwa hiyo mkiimbaga zile nyimbo zenu za komando, basi ujue komando ndio mimi. Kama ulisikia kuna nyimbo inaimba komando komando komando, basi komando mwenyewe ndio mimi.
Kwamba komando ndio Jimmy Kindoki.
Na muda sio mrefu tunakwenda vitani. Naam.
Bila shaka umejipanga sana mpaka unasema muda si mrefu mnakwenda vitani. Kama ambavyo umezungumza baada ya kutangazwa pale, pia nilipita kwenye mitandao ya kijamii nikawa nasoma maoni mbalimbali ya mashabiki wanazungumza kitu gani kuhusiana na mwanachama mwenzao huyu Jimmy Kindoki. Nikaona kwa asilimia kubwa sana wameonyesha kukupokea vizuri, kwamba wanasema tumepata kweli Jimmy ni mtu sahihi. Ukiona vile, hii inakupa ishara gani Jimmy?
Kwanza inanikumbusha kwamba ili uweze kuaminika kwenye taasisi yoyote ni lazima kwanza uanze kuonesha efforts, uanze kuonesha hiki kitu mimi naweza kukifanya kwa kujitolea. Mimi nimejituma kwa kiasi kikubwa, nimekuwa na mapenzi na klabu yangu kwa kiasi kikubwa na nimefanya mambo mengi. Wewe utakuwa shahidi, even Mheshimiwa Rais wa nchi hii, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, alinipongeza pale Ikulu kwa kazi kubwa ya hamasa ambayo niliifanya wakati ule Yanga inashiriki kwenye michuano ya kimataifa mpaka tunafika finali. Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo alivyozungumza Mheshimiwa Rais, Wenyewe wanasema kinywa cha rais ni bahari ya fursa. Yaani rais akisha kutamkia maneno mazuri, basi hapo utegemee baraka zinakuja zinakufuata. Kwa hiyo klabu ya Yanga manake ni kwamba wao sasa wamenivuta karibu baada ya kufanya kitu kikubwa, kukionesha, kuvuja jasho kwa muda mrefu. Wakasema sasa hebu njoo uifanye kazi iwe rasmi, lakini kwa miongozo ya taasisi. Kwa mimi navyoona hizo message, navyoona kwenye group conversations, kwangu mimi kwanza zinanipa nguvu, zinaambia nina deni kubwa la kufanya kazi kubwa sana ili niweze kutimiza malengo yangu. Lakini ni kazi ambayo mtu mwingine anaweza kaiona ni rahisi, lakini ni kazi ngumu kwa sababu unakwenda kufanya kazi na Watanzania wengi. Watu hawajui Yanga ndo klabu yenye wanachama na mashabiki wengi. Kwa sababu sasa hivi tayari nimeshaingia ofisini, nimeshapewa ripoti ya namba za mashabiki pamoja na wanachama. Huwezi ukafananisha na taasisi nyingine yoyote. Klabu Yanga ina wanachama wengi na ina washabiki wengi. Sasa kwenda kuwahudumia Watanzania hawa wote kwa Tanzania nzima ni kazi ambayo inahitaji nguvu, inahitaji kujituma, kujitolea, lakini inahitaji umoja. Kwa hiyo wanayanga uko walipo, mashabiki uko walipo, wajiandae kunipokea kijana wao. Nimewatumikia sasa na kuja kuongeza nguvu zaidi. Na waahidi sitawaangusha. Mimi bado ni kijana na nguvu, na hii kazi nilikuwa naitamani muda mrefu. Yaani sasa kipere kimempata mkunaji. Kwa hiyo mimi ni mkunaji. Yaani ukishindwa kuniita majina yote mkunaji, yani kwamba kipele kimepata mkunaji.
Tukuite mkunaji.
Na ndio maana nikasema kwenye hii kazi nitakayoenda kuifanya, kwa sababu mashabiki wa Yanga wananisubiri, wanachama wa Yanga wananisubiri, na nina kazi kubwa ya kuwaelimisha namna bora ya kutoka kuwa shabiki na kuja kuwa mwanachama. Kwa hiyo ili niweze kumvuna huyu shabiki kuja kuwa mwanachama, sihitaji kuona shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga nimkute akiwa na mawazo au akiwa na stress eti kuna mtu mwingine huko amemvuruga. Ndio nikasema asije akawashwa mtu nje wa kuwavuruga hawa wanachama au mashabiki wa Yanga. Basi yeye akiwashwa mimi ndo nitamkuna. Ndio maana nikasema mkishindwa kuita majina yote mniite mkunaji na nitamshughulikia. Kwa hiyo sitaki niwaone mashabiki wa Yanga wakiwa na stress. Nataka niwahudumie wawe na furaha, kwa sababu timu yao inafanya vizuri, kila sababu ya kuwa na furaha na wana kila sababu ya kuisaidia timu yao. Yeah.
Ulikuwa ni mchakato ambao ulikuwa unafanyika Jimmy, ulikuwa kwanza kimya, unaona mambo yanakwenda pale pap unaitwa, sababu na imani kwamba kuna mambo mengi ambayo yamefanyika hapa katikati. Unakuja unajua kabisa nakwenda kuungana sasa na chama langu, na kwenda kule sio tu kuwa shabiki tu wa kawaida ama mwanachama, na kwenda kuingia ndani sasa kule jikoni kuhakikisha vitu vinapikwa. Ni gani?
Jina lake. Mimi nilikuwa nakwenda yani sasa unajua uwezi ukavujisha siri za taasisi nyingine kwa sababu unajua Marekani kuna utaratibu wao wa kufanya kazi kwa mtu ambaye si raia.
Au tuambie Jimmy.
Sasa ukivujisha, yawezekana ikaonekana kama sasa ile taasisi inaweza ikachukua mtu tu na kwenda kumpeleka kule akafanya kazi. Kwa hiyo na hiyo tuiweke pembeni, lakini nilikuwa nakwenda na kwa sababu visa nayo maana yake hutakuwa na doubt na hilo. Sababu visa ya nini? Kwa hiyo nitakuonesha, ipo siku utakuja nitakuonesha, sababu ile ina expire kwa miezi 12.
Hatujaona lakini.
Kwa hiyo nitakuwa nayo, na nisipoenda maana yake nitafungiwa nisiende tena. Kwa hiyo lazima nitapambana, nitaenda. Lakini sasa kwa sababu nimeshakuwa kiongozi wa Yanga, hata nikienda kule siendi sasa kufanya kazi, isipokuwa kuna Watanzania ambao sio tu Watanzania, wana Afrika Mashariki lakini na Afrika nzima wanakaa kule, wana mapenzi na Yanga. Kwa hiyo nitakachoenda kufanya, wale wanapata tabu sana kwenye registration, wanapata tabu jinsi ya kuifikia klabu yao, na kwenda sasa kutengeneza foundation na kwenda kutengeneza base ya tawi ambalo litakuwa ni diaspora, tawi la Yanga la diaspora. Watanzania wote wanaoishi nje ya Tanzania au wana Yanga wote wanaoishi nje ya Tanzania, na watengeneza na kuweka kwenye sehemu moja, kisha na warasmisha sasa wanakuwa wanachama. Kwa hiyo huo ndio mkakati ambao nitakwenda nao huko ili sasa niweze kutumia ile visa yangu. Najua ni kazi ambayo ningeenda kuifanya, ningepata hela nyingi, lakini mimi sijawahi kufocus kwenye hela. Mimi nimefocus kwenye kutoa zaidi huduma, kwenye kutumia ujana wangu vizuri, kwenye kuwekeza kwa watu, ili baadaye sasa watu watakapokaa wakaona maendeleo au mafanikio ya kitu fulani, watakuwa wanalitamka jina lako. Wapo mashujaa wengi wanatamkwa hawakupata hela, lakini kuna kitu walikifanya mpaka leo hii sisi tunaendelea kuwasoma na kuwakumbuka, na mimi ndio alama ambayo nataka niiweke katika klabu yangu.
Bila shaka Jimmy, umeshakabidhiwa sasa ile mikoba, maana tunaona huko ofisini hapa.
Naam, niko ofisini na tayari nimekushaanza majukumu yangu. Nimeanza kuwahudumia wanayanga. Unajua idara yetu hii inadili moja kwa moja na mashabiki na wanachama. Na unafahamu mashabiki wana changamoto zao, wanachama wana changamoto zao, kuna taarifa zinatakiwa zifike kwa hao wanachama kuhusiana na usajili na mambo mbalimbali. Kwa hiyo nimeanza na jukumu la kwanza la kuhakikisha kwamba natatua changamoto zote ambazo mwanayanga aliwahi kukutana nazo wakati anafanya registration ya kuwa mwanachama. Wapo ambao wamekutana na matatizo mengi sana ambao tayari tumesha study na tumeshayapatia kwa ufafanuzi. Lakini vile vile kwa upande wa mashabiki, sasa hivi tunajua ligi imesimama, lakini baadaye huko kutakuwa na hamasa mbalimbali ambazo natakiwa nije niamshe. Unajua Tanzania bado hatujapata mtu wa kusimamia hamasa hasa timu zetu zinapokuwa zinacheza. Na ndio maana unaona kila tunapoenda kucheza sehemu zingine unakuta watu wanatolea sana mifano mashabiki wa hizo timu zingine. Sasa tunataka na sisi tuwe tunazungumzwa kwenye hizo timu zingine kwenye upande wa eneo la ushabiki. Kwa hiyo nje ya uwanja nataka nihakikishe Yanga inakuwa na vibe la kutosha. Kwa kuna series zile sets za ushangiliaji ambazo nimeshaziandaa, tutaanza kuzitengeneza taratibu taratibu. Naamini tukishaanza tu kukop wote basi mtaona kitu cha tofauti sana. Yaani nataka Yanga iwe na vibe ndani na nje. Sasa sisi hatuchezi mpira. Sisi kazi yetu ni nje ya uwanja. Kwa huku nje ya uwanja tushashangilia sana na mavuvuzela. Tushapiga miruzi sana. Sasa tuje na vitu ambavyo hawa wenzetu wako na. Mimi nimeenda kwenye finali ya Yanga alocheza. Nyinyi wenyewe mlishuhudia kwenye TV. Mmeona mambo yalikuwa yanafanyika, mafataki, manini manini. Tunakuja kuyafanya hapa.
Mabalaa yote hapa.
Yaani mabalaa yote. Nataka mechi yetu sisi akija mpinzani, akishaona ile balaa letu nje ya uwanja, anajua kabisa mimi mechi nimeipoteza. Nje ya uwanja. Sio anakuja pale watu wanashangilia magoli tu. No. Yaani kushangilia magoli tunataka huo utamaduni tuuweke pembeni. Sasa tushangilie mpira, tuishangilie timu yetu kwa matukio yote, na tutakuwa tunajua dakika hii tunatakiwa tufanye nini, timu yetu inashambuliwa tunatakiwa tufanye nini, timu yetu inashambulia tunatakiwa tufanye nini. Kutakuwa na makundi mbalimbali. Kwa hapa ni waite makundi mbalimbali ya wanachama na mashabiki wa Yanga ya ushangiliaji, tuungane pamoja. Nitaandaa mkutano, tutakutana tukiwa na mkurugenzi wetu ili tuweze kuzungumza nao, tuanze sasa mipangilio ili ligi itakapoanza kuresume basi tujue tunaanza na kipi, tutamaliza na kipi. Lakini pia ukiacha hayo, idara ya habari ambayo inasimamiwa na Ally Kamwe. Kwanza kabla sijaelezea huku, niwaelezee kuhusu Ally. Ali bwana Ally Kamwe bwana ana pepo yake.
Anasemaje?
Kwa nini nasema hivyo?
Kivipi?
Inawezekana vijana wengi sana hawamjui kwa sababu hawajapata nafasi ya kukaa naye karibu. Lakini mimi niliyopata nafasi ya kukaa naye karibu, nimegundua huyu bwana kwanza hapa upstairs yuko vizuri sana. Ni mtu ambaye ana maono makubwa sana. Anaweza kuanticipate kitu wewe mwenyewe mpaka ukafikiria hapa aliwaza nini. Kitu ambacho wewe mwenyewe ukikifikiria na kija ukikileta kwenye utendaji kinaleta manufaa makubwa. Kwa hiyo ni mtu na nusu. Simsifii kwa sababu na mimi ndo niko naye saizi. Unaangalia tu hata mwenyewe hivi ingekuwa mtu mwingine, mimi ujue nimetoka kwenye background ya media, nilikuwa na nimekuja kidogo na kijina changu, mashabiki wananijua. Ningekuja hapa singesema huyu naye amekuja, sasa ngoja nimvimbie. Lakini sasa ndio kwanza mimi na yeye kwenye idara yake pia tutakuwa tunafanya kazi. Sasa angalia muunganiko hapa Ally Kamwe, hapa Jimmy Kindoki. Kama movie tunaita double impact, yani Van Damme na Alex. Sasa ujue nini kitakwenda kutokea hapo. Kwa hiyo kama kuna mtu yote huko adui kubwa ajue huko kuna mastering wawili. Na Sterling kwenye movies zote huwa afi. Na wenyewe anashauri ukiwa unatazama movie kaa upande wa Sterling kwa sababu Sterling hafi. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga wajiandae. Sasa kwenye hii idara nitakuwa Ally atakuwa ananitumia. Si nimekwambia kwenye mashabiki huku hamasa na nini, kwa hiyo tutakuwepo kwenye hamasa za timu, tutakuwa tunafanya kazi pamoja. Na ndio maana nikasema kama ulisoma andiko langu juzi, kwenye huu mpira wa Tanzania afisa habari mwenye sifa hiyo ni mmoja tu, naye ni Ally Kamwe huyo.
Au wengine?
Hawa wengine wote ni wahamasishaji kama mimi. Ndio nakueleza.
Sio tu
Ukimaanisha nini Jimmy?
wengine uzuri kwamba siongei tu, labda wengine wamepewa mpaka vyeti mhamasishaji bora. Si umeelewa? Sasa kama
Bwana Ahmed Ally Mapinduzi Cup hiyo.
hiyo sasa mimi nakwambia hiyo nakueleza hivi.
Hiyo nimetaja mimi, lakini si ndo kapewa kule.
Hiyo umemtaja wewe. Huyo umemtaja wewe. Ila mimi nachokueleza ni kwamba hawa wengine wote ni maafisa wahamasishaji.
Kama Jimmy Kindoki sasa hivi.
Kama mimi. Afisa habari ni huyu mmoja tu ambaye ndo huyo Ally Kamwe.
Ambaye kawazidi wapi wale? Na Priva anauliza yeye.
Amewazidi wote. Privan.
Hebu njoo muulizie kwa hapa. Wewe unataka uwe nani?
Mimi nataka kuwa nani? Nataka kufunga ndoa mwakani. Niwe mume wa mtu. Utaki niwe mume, utaki nioe au? Wewe vipi?
Sasa mbona kazungumzia afisa wahamasishaji na afisa habari?
Watahamasisha ndoa, uchangiaji wa ndoa yangu.
Priva umemaliza? Priva kamaliza bana.
Kwa hiyo na hii niweke clear na Watanzania wajue, kuna kazi za afisa habari na kuna kazi za afisa mhamasishaji. Kwa hiyo hawa wengine ukiwatazama majukumu yao wanavyoyatekeleza, hawa ni wahamasishaji. Au yawezekana wanafanya kazi ambayo hawaijui. Sasa kama wao wahamasishaji na mimi ni nani? Si mhamasishaji. Kwa hiyo wao Ally Kamwe ni afisa habari kwa sababu sifa hizo hata ukisema uwaweke kwenye sahani ukapima majukumu ya huyu na majukumu ya huyu, unakuta ni vitu viwili tofauti. Even FIFA ukiangalia kwenye vitu anavyovihitaji kutoka kwa afisa habari, Ally Kamwe vigezo hivyo anavyo. Hawa wengine wengi hawana. Wote hivi kuna afisa habari anayekwambia
Nitajie viwili hivyo vigezo ambavyo Ally Kamwe anavyo. Wengine hao unawaita wahamasishaji ambao timu zao zimewaita afisa habari.
kwanza angalia namna ya uwasilishaji wa taarifa. Uwasilishaji wa taarifa za taasisi kubwa kama hizi za mpira wa miguu. Muangalie anavyowasilisha hali, waangalie na wengine. Ni vitu viwili tofauti. Lakini hata uelewa na uwezo na elimu pia. Angalia elimu ya hali, waangalia na hao wengine. Mimi si niko naye, kanionyesha hadi vyeti.
Kwamba wengine hawana vyeti.
Sasa mtu ana cheti.
Unaenda mdogo mdogo hapo Jimmy.
Wengine kazi wameipata, ameitwa tu njoo hapa utafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Umeelewa? Lakini ukiangalia vile vigezo na zile sifa, maskini ya Mungu hana. Lakini kwenye swala hilo ulilosema la elimu, sasa mtu sawa amesoma, lakini ukiangalia trending ya kusoma kwake, la saba kafeli, form 4 kafeli, karisiti, si ndio? Ile nini ile QT si nini ile, kaenda kule akatoboa, akaenda akasoma zake diploma hapa, akapata diploma ya uandishi wa habari, leo ameingia hii nafasi.
Yupo afisa habari wa hivyo.
Yupo, sio afisa habari, mhamasishaji. Nimekwambia afisa habari ni mmoja tu. Afisa habari ni mmoja tu, mwenye sifa hizo ni huyo Ally Kamwe. Hao wengine wahamasishaji. Na ndio hao niliowaambia. Wakati mimi sasa nakwenda kufanya kazi ya uhamasishaji kwa mashabiki wa Yanga, kuwapa raha, kuwapa burudani, kusitokee na mhamasishaji mwingine kutoka kwenye hizo taasisi nyingine akawashwa kutaka kuja kuharibu kazi yangu, kwa sababu ukiwa disturb mashabiki wa Yanga na wanachama, unakuwa automatically unaniwekea mimi ugumu kwenye kazi yangu. Kwa mimi lazima wewe nishughulike na wewe ili awe na raha.
Jimmy umejipanga kuandaa bonge la bato.
Sio, umenielewa? Nimejipanga. Uwezo ninao, nguvu hiyo ninayo na niko tayari.
Uwezo unao, nguvu unayo, uko tayari. Jimmy, sasa tutizame sasa kuhusiana na usajili ambao umefanya. Maana wewe umekuwa ukiandika pia wachezaji pale ambao umesajili wanafanya vizuri. Ingawa mara hii sijaona, lakini si umewaona? Shehani yupo hapa, lakini Augustine Okra yupo, bwana Joseph Gwede mwaleta hao.
Unajua, bahati nzuri mimi kidogo na elimu ya mpira wa miguu. Mimi ni mwalimu pia, ni kocha.
Ni kocha.
Sijasahau hilo.
Usisahau pia. Kwa hiyo kama ni kocha
Hujamaliza lakini kozi.
ndo hiyo nayo nitaka kwenda kule kuongezea Marekani, lakini kwa sababu nimeshaingia kwenye taasisi kubwa hii, taasisi ambayo inaruhusu vijana wake waendelee kujiongeza kielimu, nitapata nafasi nitakwenda kusoma pale TFF, hilo halina shida. Lakini kwenye swala la usajili sitaki niongelee kuhusu mchezaji, si nani, nataka niongelee kwa ujumla, kutoa elimu. Tunapokuwa kwenye dirisha dogo kama hili, timu inapaswa ifanye nini? Unajua hili sio dirisha la kujenga.
Kabla hapo sikuona Jimmy, utanikumbusha
Yaani wewe unachofanya, yani sijafika hiyo ni kazi ya dirisha kubwa. Dirisha hili tunalitumia kwa ajili ya kuboresha maeneo ambayo unahisi ni changamoto ambayo inaweza ikakupelekea usifanye vizuri kwenye michuano ambayo timu inashiriki. Ukiangalia klabu Yanga kwenye dirisha hili dogo na maingizo ambayo wamefanya, wameleta watu ambao ukiitazama kiufundi unaona kabisa ili eneo lilikuwa linahitaji mtu mwingine wa kuongeza ili aweze kuwa mbunifu zaidi, na hii eneo linahitaji kuongeza mtu fulani ili aweze kuongeza nguvu zaidi. Na ndivyo walivyofanya. Na ndio maana unaona tumeleta striker, tumemleta huyu, tumeleta midfield. Yaani ni kwa sababu tulikuwa na mapungufu kwenye maeneo hayo, na sio mapungufu actually, tulikuwa tunahitaji tuongeze nguvu. Umeelewa? Lakini mwingine kwenye dirisha hili dogo anaondoa timu karibia nusu ya timu. Yaani anabomoa, anajenga. Anabomoa, yani kila msimu, kila dirisha inapotokea. Yaani hata sasa hivi dirisha si limefungwa. Ikatokea bahati mbaya akasema, bana tumeruhusu tena tumeongeza hapa wiki mbili, wanavunja tena, wanaleta wachezaji wengine.
Lakini wanasema kwamba wametoa vitu, wanaingiza vitu, mashine zaidi zinaingia. Uamini Jimmy?
Mashine huwezi ukaipata kwa staili hiyo wanaofanya wao. Huwezi kupata mashine kwa staili hiyo. Unajua hao wachezaji tunasajili kwa numbers. Hatusajili tu kwa kukurupuka. Unaangalia namba. Hebu wewe nikuulize swali. Katika hao wachezaji unaowasema, namba zao unazifahamu? Yaani imefika hatua sasa hivi mchezaji akisajiliwa watu hawazungumzii tena namba.
Nazocheza
Watakwambia huyu mwanangu bonge la jitu, hii mali, isiwi nini. Mchezaji amesajiliwa, kuna baadhi ya mashabiki hawamjui, baadhi ya wanachama hawamjui vizuri, wape details. Huyu mchezaji ametoka wapi, huko alikotoka wastani wake ukoje. Wameleta mchezaji ana goli 5 kwenye misimu minne. Sasa wewe goli 5 misimu minne, huyo mchezaji ataenda kukusaidia na wewe upo kwenye group stage unahitaji kwenda robo finali. Kwa hiyo manake sisi tumeangalia maeneo ambayo tunatakiwa tufanye maboresho, ndiyo tumekazia humo. Kwa hiyo manake tunaendelea pale tulipoishia. Wenzetu walienda hatua moja, wamerudi mbili. Alafu sasa wanaanza kujitafuta. Kwa hiyo wakati sisi tunaendelea na ligi, wao watakuwa wanatafuta muunganiko. Wakati sisi tunaendelea na ligi, wao watakuwa wanataka mchezaji fulani azoee mazingira. Wakati sisi tunaendelea na ligi, wao watakuwa wanasoma kiwanja hiki unatakiwa uchezeje. Kwa hiyo mwisho wa siku hapo ukipiga hesabu za kawaida kabisa kwenye makaratasi, Yanga bingwa, uwanjani Yanga bingwa. Kwa mazingira hayo. Na nitoe angalizo, tupo kwenye group stage. Watanzania wanatamani sana kuona vilabu vyetu vinafanya vizuri kwenye group stage. Sisi tumejipanga kwa nafasi yetu kama klabu, na ndio maana tumefanya maboresho. Asilimia kubwa ukitazama maoni ya wanachama na mashabiki wa Yanga walikuwa wanatamani kuona maeneo haya ya hawa wachezaji waliokuja yaweze kuongezewa nguvu, na ndivyo tulivyofanya. Sasa hawa wengine kwa aina hii ya usajili na waona wakiimba wimbo wa Baba Jeni Bye Bye. Baba Jeni, unaujua?
kwa ajili gani?
Unaujua wimbo wa Baba Jeni Bye Bye?
Ndio, lakini kuimba sasa nina shida.
Unashindwa, nenda kautafute huo wimbo, alafu wawekee. Wakati interview inaenda, wawekee wimbo wa Baba Jeni Bye Bye.
Wewe unapita pale.
Naam.
Sawa bwana Jimmy, tumezungumza mengi. Mimi najua tukikutana huwa tunakuwa tuna vitu vingi. Kubwa zaidi tunakuwa tunapita sana kwenye michezo, kama vile ambavyo sisi Mpenja TV tunakwambia tunazungumza michezo yenye burudani ndani yake. Jimmy, natamani uzungumze hapa na mashabiki, wanachama wa Yanga ambao wamekuwa wana imani kubwa sana na wewe na kukupongeza kukaa kwa wingi sana.
Mwanachama shabiki wa Yanga, kwanza kipenzi chenu, kijana wenu ambaye mlikuwa mkitamani kwa muda mrefu sana niweze kuja kuwahudumia kama kiongozi. Leo Mwenyezi Mungu amezungumza kwa vitendo. Amewapa mtu ambaye mlikuwa mkifikiri kwa muda mrefu. Sasa nitakachowaomba ni kitu kimoja. Kuanzia leo, nilishazungumza na mkurugenzi wangu. Kuanzia leo watakapoona hii message, hakutakuwa na mwanachama wa mkoa huu wa Dar es Salaam, sorry, shabiki wa mkoa huu wa Dar es Salaam anayetaka kuwa mwanachama wa Yanga akajiandikisha alafu asipate kadi yake hapo kwa hapo. Iko kitu hakitakuwepo baada ya kuingia. Kwa sababu mimi binafsi huwa napenda, naitwa big result now. Yaani lazima matokeo makubwa yatokee kwa sasa hivi. Kwa hiyo lazima watu uangalie walikuwa nini kinawarudisha nyuma kutaka kuwa au kutamani kuwa wanachama wa klabu ya Yanga. Mojawapo ilikuwa ni hiyo kwamba wanalipia lakini kadi ilikuwa kidogo, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Mimi nimeingia biashara hiyo hakitakuwepo. Kwa hiyo manake unalipa unapata kadi yako hapo hapo. Huyu ni wa Dar es Salaam. Wa mkoani sasa kutakuwa na process tu za kukutumia, ila kadi yako itakuwepo. Ila sasa kutuma ndio itakuwa kidogo, wengine wanakaa mbali, itachelewa siku mbili siku tatu. Tumeboresha hiyo mifumo, tumejaribu kuangalia na wadau wetu ambao tunafanya nao kazi ya pamoja kwenye registration kama NMB, CRDB pamoja na Killnet. Tumeona kuna baadhi ya changamoto wameahidi kuzitatua kwa upande wao, hasa upande wa mabenki wameahidi kuzitatua. Kwa hiyo upande wa Killnet wao tayari wako tayari kwa mapambano. Kwa hiyo mimi niseme, una shida ya kuwa mwanachama, una changamoto yote ya wanachama, nitafute kwa namna yoyote ile, kwa njia yoyote ile, mimi nitakuhudumia. Na nikiona mnipigii simu, kwa sababu unajua nimewapa namba wanipigie simu masaa 24, lakini wengi ikifika saa 5 masaa napokea.
Masaa 24 utapokea?
Wengi jana walijaribu, ngoja huyu atakuwa kalala, akipiga jino moja nimo. Sasa mjomba ndo kazi mpya, ambia tulieni mpaka mseme. Kwa hiyo nikiona hawapigi simu na wafuata walipo. Yani unaposema kipele kimempata mkunaji, kwamba lazima uoneshe kwamba watu walikuwa na kosa hiki, sasa hivi wanapata hiki. Kwa hiyo huo ndo ujumbe wangu, ndo message yangu kwenu. Naomba mnipe ushirikiano nitakapokuja kwenye matawi, nitakapokuja huko mikoani, tufanye kazi ya kuijenga klabu yetu. Klabu yetu hii ilivyoitwa klabu ya wanachama, maana yake ni kwamba wanachama ndio muhimili wa hii klabu na si mtu mwingine. Niliwahi kumwambia mtu mmoja siku moja, nikasema hivi, unajua hao wadau ambao wanakuja kuwekeza kwenye vilabu vyetu ni wadau ambao pamoja kwamba wanatoa fedha, lakini ni wadau ambao wanategemea Watanzania kwenye biashara zao, kwenye huduma zao. Yaani kwamba wewe unaenda kushiriki kwenye huduma yake, ile huduma utatoa fedha na yeye anakusanya zile fedha analeta kwenye klabu. Kwa hiyo manake kumbe nyinyi pia mnaweza mkaisaidia hii klabu ikawa imara, kwa sababu wao wanaotusaidia pia wanawategemea nyinyi kwenye biashara zao. Kwa hiyo mimi niseme kwamba jukumu la kutengeneza muhimili mzuri wa klabu yetu ni sisi wenyewe, na tunaweza. Tushindwe vipi mwaka mmoja kwa 24,000 au 29,000 kwa mtu ambaye hajawahi kuwa mwanachama? Siamini kama inashindikana. Kwa hiyo nitakuja na mipango mikakati kwa kutoka kwenye idara yangu kuhakikisha kwamba ili jambo linafanyika kwa urahisi zaidi.
Unasema nikuite mashine?
Nite mwenezi au field marshal, kwa sababu kazi yangu itakuwa ni field sana, practical oriented. Mimi ukinikuta ofisini kama hivyo, ujue najibu tu queries za changamoto zile nini hivyo, lakini mimi nataka ile utatoa utoe niipigie sana mtaani. Ndio maana takuja sana mitaani huko kufanya activation nini. Yaani nataka hivi tuwe na mwamko mkubwa, ndio maana nikajiita field marshal. Nitakuja na vazi langu rasmi la kijeshi. Nalo naliandaa, lipo. Tawaita Mpenja siku ambayo nitakuwa nimeshakuja, limeshakaa tayari kwa ajili ya kuwa introduced. Nitakuja na hilo vazi. Hii unapojiita field marshal uwe na muonekano huo wa field marshal kweli kweli, kwa sababu nakwenda kuifanya kazi ambayo watu wengi hawafanyi, au wahamasishaji wengine ndio itakiwa wafanye hizi kazi. Wewe saizi nikikuuliza mfano mdogo tu, ukiacha mwana Yanga, hizo timu zingine mashabiki wao wakitaka kuwa wanachama wanajua mfuate nani?
Jimmy, asante. Nilijua unajiita mashine ili nikukumbushe kuna mashine ya kuongea.
Nani wewe mashine ya kuongea kwenye nchi hii?
Nani? Labda uniambie ni nani ili nianze kumfuatilia.
Mashine ya kuongea. Ahmed Ally, semaji la CAF,
Mwambieni kazini kwake kuna kazi. Asante.
anasema tumwambie kazini kwake kuna kazi. Jimmy Kindoki, afisa mhamasishaji Yanga Sports Club, anakuambia muite Field Marshal, muite mwenezi wa Yanga Sports Club. Anaandaa vazi lake kwa ajili ya kuingia vitani kuhakikisha ya kwamba anafanya vizuri kwa wanayanga wenzake. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Luge da Pablo. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV, na tunadhaminiwa pia na Mpenja Barber Shop. Hii ni saluni bora kwa ajili ya kukupa muonekano bomba na wa kipekee kabisa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.